Hawa ndio maprofessional ambao tuko nayo hapa Kenya. Hao ndio wanajiita maprofesa, hao ndio wanajiita wasomi ambao tuko nao Kenya hapa. Anasema the government will ensure Paul Mackenzie pays for his criminal with the seventh and most painful of punishment available. We don't accept him to get out of jail for the rest of his life. Hii message isaidii. Kwa sababu gani? Huyo jamaa kumfunga huko, anakula pesa ya serikali, anakula pesa bado taxpayer, anakula huko, anaenda choo, anafanya tizi, anaoga, maisha yanaendelea. Kitu amekosa huko nje na honi hana free time, lakini maisha yanaendelea na huko. Anafaa hata angechomwa kitambo. And the government will ensure Paul Mackenzie pays for his criminal with the servants and most painful form of punishment available. We don't accept him to get out of jail for the rest of his life. So mmemfunga maisha. Mmemfunga maisha. Tuseme ako na mwaka ngapi? Ako na 45. Niseme Mwenyezi Mungu amempea kama 60 years, 20 years akae huko akufe. Hiyo saidi, kumfunga maisha isaidi, kumweka kwa ajili saidi, kwa sababu atatoka. Hizi vitu alikuwa anafanya na si ya kwanza kufanya. Na hawezi fanya hizi vitu kama hakuna mkubwa nyuma yake. Atatoka, na akitoka hatakuwa Kenya, ataenda kufichwa mahali ingine. Kwa sababu hizi vitu imetendeka na kila mtu amenyamaza. Chief amenyamaza, assistant chief amenyamaza, nyumba kumi imenyamaza, ma MCA wajui, ma MP wajui, serikali hajui, mapolisi area hizi hajui, ma DO area hizi hajui, ma CID hajui, ma DPP hajui. Boss, wacheni kuchezea na Wakenya. Ukweli ulisema wajinga waliisha Kenya, lakini mi naona wajinga wanaongezeka kila kitu hapa Kenya. Hakuna usaidizi.